Mtazamaji wa KM Media 5, tupo maeneo ya Leaders kwa ajili ya kumuaga mzee wetu ama nguli wa nyimbo, hasa wenyewe wanakwambia katika nyimbo ambazo za dini, mbali wengi wa kumjua katika nyimbo ambazo za enzi hizo zilipendwa. Vipi hali basi?
Safi kaka, kwema.
Uko sawa?
Namshukuru Mungu lakini asante, asante sana.
Pole pole sana kaka. Tungependa kujua unatambulika kwa jina gani, lakini wewe ni mtoto wa mzee wetu, mtoto wa ngapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Katambo Kikumbi Mwanza Mpango. Ni mtoto wa nne wa mzee Kikii.
Mtoto wa nne.
Na mtoto wa pekee wa kiume wa mzee Kikii.
Ni mtoto wa pekee wa kiume.
Kiume wa mzee, hakuna mtoto mwingine wa Kikii zaidi yangu mimi wa kiume. Yeah.
Kwa wewe unavyoona zile historia ama namna mzee alivyogusa jamii, unajisikiaje kuona umma wa watu kama huu? Unahisi unaweza ukashikilia ile legacy ya mzee ama kuna footprint fulani ambazo zinaweza katika watoto wa mzee wakafuata?
Watoto wa mzee wote wanafuata sanaa ya mzee. Na nilivyoingia hapa moyo umenifia ganzi, mwili umechoka kwa sababu kwanza naumia babangu ameondoka ghafla kwangu mimi, kwa sababu nimeonana naye hospitali zaidi ya mara mbili kabla hajakufa. Amekufa mzee, hatujapewa taarifa aina yote kuhusu mzee zaidi ya kusikia kwenye mitandao tu kwamba mzee Kikii kafa, kwa sababu ni nguli wa mziki kafa. Kwa hiyo na sisi kama watoto wa mzee Kikii tukaweka msiba kwa dada yetu. Kwa hiyo nilipofika hapa moyo umechoka, yani umechoka kwa sababu msiba unaendeshwa na watu ambao hawana familia ya mzee Kikii zaidi ya watoto wa kuwalea tu. Lakini watoto wake hatupati haki ile ya kusema tumzike mzee. Na mpaka tumekuja hapa leo tunataka haki ya kumzika mzee wetu. Sio kumzika kwa kuona jeneza, kumzika kuona sura yake, kwa sababu mimi niliona sura yake mara ya mwisho. Kwa hiyo nahitaji nimuone tena, na ana mambo aliongea na mimi. Hajui mke wake wala hajui mtu yoyote.
Lakini kwa mujibu wa watu ama watu ambao wanajitoa kiambatana na serikali, ni watu ambao wamepaka wameamua kuleta hichi kitu kifanyike Leaders, ina maana kishakuwa sasa jambo la umma, kwa sababu mzee kagusa jamii kwa asilimia kubwa.
Naam. Naam.
Kwako wewe uone kama ni nafasi ambayo na jamii pia nao kupata fursa ya kumwaga pia?
Na ndio maana tuko hapa.
Kabisa.
Tushirikiane na wao walioandaa shughuli ya mzee, kwa sababu hata sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuifanya. Hata kama tusingekuwa hatuna hela, yani ilikuwa tuna uwezo wa kuifanya kwa sababu mzee umaarufu wake na kazi alizofanya katika serikali yetu, afanya mziki mkubwa katika serikali yetu, kashapigania mziki huu unaoona wa Bolingo. Umeshanielewa? Sasa kwa hiyo watoto wake wote wanalisi kila kitu. Kilichotokea hapa ni sisi kutengwa na mke wake watatu ambaye ni mamangu wa kambo. Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo ndio maana umeona tunapata shida hivi. Lakini tunataka serikali, tunataka Watanzania waelewe hili ambayo linalotokea kwamba Kikii hakuja tu Tanzania akazaa afu akatupa watoto, wanatakiwa wajulikane watoto wake. Mimi ni Katambo.
Asante,
Kama unajua nyimbo ya Katambo, aliimba nyimbo za watoto, kataja majina ya watoto. O Katambo, fungua njia, kitoto kaanza tambara.
asante, asante sana baba kwa burudani nzuri kabisa.
Hiyo umenielewa? Kwa hiyo yani ukinieleza kuhusu Kikii, yani mimi nitakupa story ya baba yangu hata kama nilikuwa mdogo nikaikuta kafanya nini.
Wakati tukijiandaa kwa ajili ya dokumenta, niwaalike wale waliokuwa shemeji zake na mpendwa baba yetu Kumbi Mwanza Mpango.
Lakini hiki cha leo ambacho nimekiona hapa kinaniuma, ila nataka nimuombe waziri, naomba serikali watusikie ili zoezi tulimalize kwa salama, kwa sababu nataka nione maiti ya baba yangu.
Wao wana wimbo maalum, wana wimbo maalum kwa ajili ya kumwaga siku ya leo.
Sitaki kuona maiti ambayo imefungwa tu kwenye jeneza pasipo kuiona mimi mtoto wake.
Wanyamwanga mpo?
Basi ni hilo. Na nipo na
Lakini mimi na imani utapata fursa ya kumwaga mzee wako the way, kama unajua kuna tofauti kama mtoto, hususan kama ni mtoto ambaye hata kwenye record zake pia akakuweka.
Wanyamwanga mpo? Mbona siwaoni Wanyamwanga? Wanyamwanga karibuni, takriban dakika 2 niwape ili muweze kutoa ile burudani yenu
Naam.
Msimizi una nafasi kubwa mbali na ile tamaduni zetu za Kiswahili kwamba anakuta labda baba ana mke zaidi ya mmoja na nini, na watoto pia wanakuwa separate, lakini
ya Kinyamwanga. Baada ya hapo tusonge mbele na mambo mengine. Wanyamwanga naomba mje sasa.
Ndio.
Hii ni ishara ya kwamba hamjajipanga bado.
nafasi na value nafikiri ina nafasi kubwa sana na nafasi kubwa sana kwenye msiba huu.
Na ndio maana nikasemaje, naomba Watanzania, waziri ambaye atakahusika hapa, watu wa COSOTA watambue familia ya mzee Kikii.
Ingelikuwa ni Wanyakyusa wameshafika tayari hapa mbele, lakini Wanyamwanga mnajitafuta. Wanyakyusa mpo?
Familia ya mzee Kikii ambayo ukiwauliza wasanii wote wa mziki ambao wamefanya mziki na mzee Kikii ambao umeona pale mbele, waulize watoto wa mzee Kikii wako wapi, atakujibu, atakutajia hadi majina, atakutajia hadi ukoo wetu wa kuanzia baba, mama na kuendelea.
Wanyakyusa mpo? Wanyakyusa mpo? Kuna mtu aitikia alafu ni Mnyakyusa. Wanyakyusa mpo? Kuna mtu mmoja amepiga pamba moja kali sana na basi kali sana mheshimiwa, lakini haitikii.
Mzee alifanikiwa kuwa na watoto wangapi?
Wanyakyusa mpo?
Mara kwanza alikuwa na watoto 8.
Haya, Wanyamwanga karibuni.
Ambao kwa wake wangapi?
Wake watoto wa kwanza kwa wake wawili, kwa wake watatu.
Wanyamwanga karibuni. Kitaka maiki zipo za kutosha.
Mke wa kwanza ambaye ni Mama Jane ambaye alizaa naye watoto watatu, Kiembe, ambaye ni mkubwa ameshafariki, Vero ambaye anaitwa Veronica Kikumbi, alafu kuna Mwanza.
Najua huo wimbo mtaimba alafu baadaye mtajichanganya kwa sababu hapa kuna mchanganyiko Wanyamwanga wa mjini na wale wa kutoka kule kule kwenyewe.
Hao ndo walizaa watoto hao watatu kwa mama wa kwanza.
Kuna wale Wanyamwanga waliokuja mjini kwa bahati mbaya,
Alivyokuja Tanzania akazaa tena, akapata mwanamke ambaye ni mama yangu mimi.
alafu kuna wale ambao King Kiki aliwaleta, alafu kuna wale sasa ambao ndio wamekuja baada ya kusikia msiba.
Sijui umeelewa? Akazaa watoto hao wawili mapacha. Mimi Kurwa na mwenzangu Doto. Mimi Katambo, mwenzangu anaitwa Kipola.
Sasa wale ambao walikuja baada ya kusikia msiba ndio watakaonyoosha, lakini wale wengine waliokuja enzi hizo lazima mpindepinde.
Kwa hiyo alivyokuja hapo akaja akampata mama yake Jessica, ndio umeona akazaa watoto wawili wa kike.
Karibuni sasa.
Kazaa naye Jessica pamoja na Zita. Baada ya hapo hamna tena maelewano mazuri katika maisha yetu, ingalau tuliishi naye vizuri, lakini mwisho wa siku mama Kambo anabaki kuwa mama Kambo, hawezi kukubali ufanikiwe, hawezi kukubali ufanye nini. Umeelewa?
Kuelewa.
Kafunga kila kitu. Ndio maana umeona leo naamua kuja kulilia, basi nione hata sura ya babangu, nipate hata baraka, kwa sababu siku ya mwisho hakunichukia, alikuwa analia na maumivu makubwa. Namwambia sema, labda una kitu unataka uniachie. Alikuwa anaogopa kusema kwa sababu yupo na mke wake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo vinaniumiza, umeona leo nimekuja kama utaniona nilikuja nikaanza kuongea na watu ambao nawajua. Alafu the way wao hawakunipokea ni kama wao wako upande wa Jessica.
Yeah.
Kwa hiyo mimi yeyote anayekuwa upande wa Jessica siwezi kumuelewa kwa sababu mimi upande wangu unaojua uko vipi.
Wanyamwanga pigeni na vigelegele basi.
Ndio, umeelewa? Kwa hiyo naomba Watanzania hii siku ya leo kabla ya kumpumzisha mzee waelewe kwamba mzee Kikii ana watoto wangapi.
Kuelewa.
Ana watoto aliowatoa Kongo, kawazalia Kongo, kawaleta hapa, wanaishi vipi? Kwa kaja kuwatupa au kaja kufanya nini? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kiko hapa, sisi tunaomba Watanzania na serikali kwa ujumla watupe ruksa ya kumuona mzee wetu, tumfungue maiti yake, tumuage mara ya mwisho kwa kumuaga sisi.
Kumwaga.
Labda hata chozi langu likianguka kwake anaweza taka fungua macho.
Asanteni sana Wanyamwanga.
Lakini ukinifungia na maana umenifungia mgomba, sio mtu.
Kitu gani?
Umenifungia mgomba sio mtu. Kwa hiyo siwezi kukuelewa, wala serikali naomba wasilielewe hili, kwa sababu itakuwa ndio kilio changu kila siku.
Kitu gani ambacho wewe kwako wewe kinawezekana ikawa ni faraja kwako wewe kwa mzee, hususan kwenye zile records ambazo zimeshawahi kufanyika, wewe kinakupa faraja nini hasa?
Kinachonipa faraja kwanza, kila nyimbo aloifanya mzee wangu, hakuna nyimbo aloifanya mbaya, kila nyimbo ilikuwa hit. Kwa hiyo faraja yangu nayojivunia ni kwamba ni kuwa na mtu ambaye amefanya makubwa. Leo hata akianguka bado jina lake litabaki kwenye nyimbo zake. Nyimbo zake zitadumu milele. Kama hiyo kitambaa cheupe long time, kitoto kaanza tambaa long time.
Nipe kidogo line ambayo ya kitambaa cheupe ambayo nakumbuka cha mzee, line.
Kitambaa cheupe cha nani mzee?
Kwa sababu tuna mwenzi na kumwaga.
Alo mama naondoka, naenda kwetu nitarudi, nyuma wabaki jiazari na watu, fitina na wambea, bongo ina mengi mama, ni vingi, sio hivyo tu hivyo mtoto wa mjini.
Wakati katika kumbukumbu zako za makuzi unapomwona mzee anatumia muda gani ambao wa kuweza kuandika mashairi au utunzi wake, anatumia muda gani kwenye kuandika mistari yake, au ni vitu ambavyo vinakuja tu nature, ni Mungu tu kambariki na kipaji chake toka ulivyozaliwa unamuona?
Naam. Yaani naweza nikasema sijai kumuona ameshika peni na karatasi anaandika. Yeye akienda kuoga unamsikia tu anaimba tu, alo mama naondoka, maneno yanaongezeka.
Asanteni sana Wanyamwanga, jipigieni tena makofi na vigelegele vingi.
Kesho unasikia, kwa sababu alikuwa na desturi ya sebleni kwake si kubwa, anaweka vyombo vyote vya mziki na wanamuziki wake wanafanya mazoezi hapo ndani ya hiyo nyumba. Kwa hiyo kama wewe hata ulikuwa umelala, itabidi uamke usikilize sound ya mzee, na hawezi kupiga kelele. Hata akizaliwa mtoto leo mdogo atapiga tu vyombo kwa sababu yupo kwenye kazi, na ndio inatufanya yeye sisi tule. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ninachoenjoy ni ile faraja ya mzee ndani ya nyumba yetu, ndio kulikuwa kuna mziki.
Huku tunaondoka taratibu,
Sio studio, kuna vyombo vya mziki kama unavyoviona vinafungwa kwenye ma stage.
mnacheza huku tukiondoka taratibu.
Ndio ipo ndani. Kwa hiyo hata siku yake akiondoka sisi tunakaa, unachezea, shika mic, unabonyeza, unaimba, unafanya chochote kile.
Nashukuru sana brother.
Hata faraja inaikosa, kaondoka mzee.
Nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Pole sana brother.
Asante sana.